Ya kutosha, amefanya homework ya kutosha ili kuweza kuhakikisha na kwenda kupata matokeo ya ushindi. Experience yake, experience ya wachezaji, yeye alikuwa assistant coach wa Raja Casablanca ya Morocco. Hawezi kuwa mwalimu mwepesi hivyo, wala hawezi kuwa mwalimu mnyonge tunasema kuelekea kwenye michezo hii, na naamini hata wao wenyewe pia wanahitaji kufanya jambo kubwa kuelekea kwenye mchezo husika. Ndio maana wamekuwa na maandalizi makubwa kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Alama moja inawezekana wakaweza kuwa wamejihakikishia kwenda kwenye hatua inayofuata.
Sawa. Licha ya rekodi nzuri ambayo Bravos wanayo nyumbani, lakini pia wameonekana kuconcede magoli mengi zaidi wanapokuwa wanacheza na mechi hizi za kimashindano. Lakini pia Simba ambao wamepata ushindi ugenini, pengine Simba wanaweza kutumia hayo maeneo mawili kama advantage, confidence ambayo wameipata baada ya kushinda ugenini nchini Tunisia, lakini pia namna ambavyo Bravos amekuwa akifunga lakini pia anaruhusu goli kuingia upande wake.
Ni kweli kuna changamoto kwa Bravos de Maquis, hasa kwenye eneo la ulinzi, wanafanya makosa mengi, lakini utakumbuka hata jijini Dar es Salaam alicommit goal la penalty ambalo direct ni makosa ya moja kwa moja safu ya ulinzi. Uwezo ukawa unasababisha penalty afu ukawa upo safe ama upo salama. Kwa hiyo unapofanya makosa unakaribisha kuadhibiwa, lakini kitu kizuri kwao wanafunga magoli pia mengi, kwa sababu rejea game ile na Constantine wanaongoza 2-0, yanarudishwa yote na baadaye wanakuja kupata goli lingine. Mara nyingi tunasema timu inayotoka nyuma huwa ina nafasi zaidi ya kushinda kuliko ile timu inayoongoza. Wewe unaongozwa 2 alafu unafanya comeback, unatokea nyuma unakuja kushinda. Oh, yani unafanywa comeback alafu bado unaweza kusalia mchezoni na kuweza kwenda. Kwa hiyo level ya endurance yao sio ya kubeza, na ndicho kitu ambacho naweza kukizungumza kwa sababu hakuna wakati mgumu kama ambao wewe unaongoza alafu uje uongozwe tena. Huwa ni ngumu sana kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Kwa namna ambavyo Fadlu amekuwa akicheza kimbinu kwenye michezo hususan ya kimataifa na vile ulivyowatazama Bravos, pengine ni wapi ambapo Simba wanahitaji kuwa makini zaidi ili kuweza kufanikisha lile lengo ambalo wanalo, kupata alama moja ama ushindi?
Nafikiri eneo ambalo wanapaswa kuwa makini ni kwenye mipira ya through pass ambayo mara nyingi anapigiwa Paciência, ambaye alicheza vizuri sana mechi dhidi ya Constantine, lakini kwenye mechi ya Dar es Salaam pia alivyoingia, mechi ilikuwa nzito ile. Fadlu Davids anasema ndio mechi ngumu zaidi aliyokumbana nayo msimu huu, na umeelewa, kwa sababu wakati mwingine unahitaji tu kumtazama opponent wako jinsi speed anayokuja nayo, lakini pia watu walikuwa wanasema pengine kama zingeongezwa dakika kadhaa hapa mambo yalikuwa yanaenda kuwa ugumu, sivyo? Kwa hiyo naamini Simba wanapaswa kuwa makini kwenye through pass, lakini pia kwenye mipira mirefu, kwa sababu Simba wametoka kushinda Tunisia, lakini kwenye mechi ile ile Che Malone alifanya makosa mawili ya kucheza mipira ambayo unasema ni riski sana. Sasa Sfaxien hawakuwa bora hivyo kwenye utumizi wa hizo nafasi, lakini walitumia nafasi yao Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini mwalimu atajipa muda mzuri wa kufanya homework yake vizuri ili kuweza kuhakikisha anafanya kile kilicho bora.
Sawa, Upete, tumalizie pale Mauritania. Young Africa wanaenda kucheza na moja kati ya timu ambazo pengine msimu huu zimejipambanua kuwa na sehemu na ulinzi mzuri sana kwa upande wao, Al Hilal Omdurman, ambao tayari wao wana nafasi nzuri zaidi ya kufuzu hatua inayofuata, wameshafuzu.
Wameshafuzu.
Young Africa nini ambacho wanapaswa kufanya ili wastiki kwenye ile pointi ambayo wao wanahitaji? Wanataja sana neno kufuzu na kupata alama tatu kwenye huo mchezo.
Hatua ya kwanza ya kufuzu ni kutoruhusu goli kwenye mchezo wa kesho. Hiyo ni hatua muhimu zaidi, kwa sababu kama uruhusu goli maana yake wewe hata usipopata goli una sare. Akipata sare inabidi aje amkamue mtu tatu hapo. Aje amtafute tatu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sijui approach ya mwalimu itakuwaje, lakini I do believe anahitaji sana kutoruhusu bao kwenye mchezo, kwa sababu kama unaruhusu bao ni homework nyingine ambayo unajipa ya kwanza sasa kutafuta mabao, hiyo moja. Lakini cha pili, mwalimu anapaswa kuwa na timu ambayo imebalance vizuri sana kwenye eneo lote la kiungo, lakini pia eneo la pale mbele, kwa sababu mwisho wa siku unacheza ili ushinde, unacheza ili upate matokeo mazuri ya kuweza kupeleka kwenye hatua zinazofuata.
Sawa, wamekuwa sio watumiaji wazuri sana wa nafasi nyingi ambazo wanazitengeneza Young Africa kwenye aina ya mchezo wa kesho, na mko na rekodi kama hii. Kitu kingine cha kurekebisha cha mwisho hapo?
Nafikiri mwalimu anapaswa kuwasaidia wachezaji wake waweze kutumia vizuri hizo nafasi, na naamini amelifanyia kazi kwa sababu wamepata magoli matatu. Young Africans aliyocheza na Al Hilal kwenye mechi ya mwanzo sio huyu ambaye anaenda kucheza kwenye mechi hii. Kuna improvement, a lot of improvements ambazo zimefanyika, na inawezekana kabisa watu wakawa na enjoyment kubwa ya kuhakikisha kwamba wanaenda kufurahia matokeo, kwa sababu Al Hilal Ukweli usiozungumzwa ni kwamba hata yeye kwenye mechi ile mpaka dakika 30 za mwanzo pengine angeweza kufungwa hata goli 2 mpaka 3. Nakumbuka Mwalimu Ibenge alisema Yanga wamewasaidia sana wao wenyewe kusalia mchezoni, lakini walikuwa kwenye riski. Kwa hiyo hizo some sorts of improvement ambazo zimefanyika inawezekana kabisa zikawa zinaenda kuwapa advantage, na sidhani kama wanapaswa kufikiria kwamba Al Hilal kashafuzu itakuwa mtihani rahisi na vitu vingine vya namna hiyo. Na mimi wanaenda wakiwa kamili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi.
Sio, mimi nikushukuru.
Shukran.